Mama, una mtoto mchanga alafu ana hii hali kama mnavyoiona kwenye ulimi wake, na unajiuliza maswali ni kitu gani? Hiyo ni maziwa ambayo yameganda na yamekuwa juu ya ulimi. Unaweza kumsafisha kichanga wako na ukaondoa hali hii na ulimi wake ukawa msafi. Tunafanyaje? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa basi, watoto wachanga wanapokuwa wananyonya au hata kama anatumia maziwa ya formula, mara nyingi kwenye ulimi wao kuangalia unakuta kuna hali fulani ya utando mweupe. Ule utando mweupe maana yake ni maziwa ambayo yamebaki juu ya ulimi. Ni hali ambayo ya kawaida kabisa, japokuwa unaweza kumsafisha mwanao. Sio lazima kuweza kumsafisha, japokuwa ni muhimu sana kuweza kumsafisha. Hasa mara nyingi tunashauri mama usimsafishe mtoto ambaye yuko chini labda ya miezi 3, kwa sababu una uwezekano mkubwa wa kuleta changamoto, na vile vile inaweza kawa sio njia nzuri sana kuweza kuifanya. Lakini vile vile mtoto kama ana miezi 4 5, haswa kama ameshamaliza ile miezi 6 ya mwanzo, unaweza kumsafisha kinywa chake, lakini vile vile na ulimi wake. Sasa basi, kusafisha ulimi kwa mtoto mchanga kama nilivyosema la kwanza, sio lazima, ila ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu unapomsafisha mtoto wako ulimi wake ambao kuna maziwa ambayo yamebaki au mabaki ya maziwa, unaweka kinywa chake kinakuwa katika hali ya usafi. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mtoto wako unapunguza uwezekano wa maambukizi ya bakteria kwenye kinywa chake, kwa sababu maziwa yanayobaki kwenye ulimi au juu ya pale ya ulimi ambayo yanakaa kama utando fulani ambao ni mweupe kama unavyoona kwenye picha, mara nyingi inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya kuchochea bakteria au vijidudu kuweza kukua na akapata maambukizi. Lakini vile vile unapomsafisha mwanao kinywa, lakini vile vile na ulimi, inaweza kupunguza mwanao kuwa na ile hali ya kuwa na harufu mbaya ya kinywa. Lakini vile vile unapomsafisha mwanao inapelekea kwamba hata ile ladha kwenye ulimi wake ya maziwa akiwa anakunywa inaongezeka, kwa sababu maziwa yakiwa yamejaa sana, ile ladha pia inaweza ikawa imepungua kwa sababu ya kujaa kwa maziwa haswa pale juu ya ulimi kama unavyoweza kuona kwenye picha. Kwa hiyo unaweza kumsafisha mwanao ambao ni mtoto mchanga ambaye labda ana miezi 4 5 na kuendelea. Na unasafishaje? Nitatoa maelekezo, lakini kama nilivyosema kuna faida kubwa sana za kuweza kusafisha, japokuwa si lazima kuweza kusafisha. Sasa basi, ili uweze kusafisha mwanao ambaye ni mtoto mchanga ulimi wake na kinywa kiujumla, viko vifaa vingi sana ambavyo vinauzwa, lakini najua kwamba kina mama wengi wana uchumi mdogo wanaweza wakashindwa kuweza kuvinunua. Sasa basi, kama hapo nyumbani unaweza kupata kitambaa ambacho ni kisafi cha pamba ambacho hakina ule ugumu, kitambaa ambacho ni laini kabisa. Lakini vile vile kama unaweza ukapata gozi, kwa mfano kama hapa nina gozi hii hapa, ukapata gozi za mfumo huu hapa ambazo ni za pamba kama hii, itakusaidia sana kuhakikisha kwamba unamsafisha mwanao. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuhakikisha ni kwamba pamba kama hii inahitaji kuwa na usafi, lakini vile vile inahitaji kuwa na maji safi na salama, sabuni, lakini vile vile kuwa na maji mengine ambayo ni masafi ya vuguvugu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye hatua sasa namna kuweza kumsafisha ulimi, hatua ya kwanza kabisa mama, hakikisha kwamba umenawa mikono yako kwenye maji tiririka na sabuni, maji ambayo ni safi. Lakini vile vile hatua ambayo inafuata, utachukua kitambaa kama hichi ambacho ni kisafi, ambacho mwenyewe labda umekifua kwa maji ya moto na umeweza kuhakikisha kwamba kina mazingira ya usafi. Kwa hiyo utakiviringisha sasa kwenye kidole chako. Kwa hiyo utakiviringisha kwenye kidole. Nategemea unaweza kutumia kidole hichi hapa cha pili kutoka kidole gumba, lakini vile vile unaweza kutumia kidole cha mwisho kulingana na mdomo wa mtoto wako. Kama mtoto unaona kwamba ana mdomo mdogo, ni vyema utumie kidole hichi cha mwisho. Kwa hiyo unaweza kutumia hichi kidole cha pili ambacho utaviringisha gozi kama unavyoona mimi nilivyoviringisha hivi. Kama unavyoona viringisha. Ukishaviringisha hivi, tutoe mfano kwamba hii sasa ndio kidole ambacho umeviringisha gozi na huu ndo mdomo wa mwanao, unataka kuweza kumsafisha kinywa chake, lakini vile vile na ulimi. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwamba hichi kidole ambacho umeviringisha hii gozi utakichovya kwenye yale maji ya vuguvugu kuweza kulowanisha hii gozi huku sehemu ya mbele ya kidole ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya unyevu. Kwa hiyo utakachofanya, unaingiza kwenye mdomo wa mwanao. Wakati huo mwanao unaweza kuwa umemshika, labda umemwegemesha kwako, umemshikilia vizuri, umemuinua kichwa vizuri, umemsupport vizuri. Kwa hiyo utaingiza kwenye mdomo wake. Baada ya kuingiza taratibu kabisa, kuingiza utakuwa unasafisha kwa mtindo wa kuzunguka huku unatoka nje. Kwa mfano unaweza kuwa unafanya kama hivi. Unazunguka afu unatoka. Unazunguka unatoka. Unazunguka unatoka. Ukiingiza sana mdomo huku ndani, mara nyingi mtoto anaweza kapata ile gagi au wakati mwingine anaweza katapika. Kwa hiyo utakuwa uingize kidole kidogo tu, hakikisha umefikia ulimi na unaweza kusafisha, lakini vile vile unaweza kuzunguka kwenye ufizi ukasafisha vizuri Hii inaweza kusaidia kuweza kupunguza maambukizi ya bakteria. Lakini vile vile kama nilivyosema mara kwanza, unaweza ukatumia vile vile hichi kidole cha mwishoni kabisa ukakiviringisha gozi kama hivi. Baada ya kuviringisha gozi yako vizuri ambayo imeloa kwenye maji, kwa hiyo ukamsafisha mwanao kwa namna hii. Kwa hiyo unagusa kwenye ulimi, unasafisha kwa mtindo wa kuzunguka, tunaita circular motion. Kwa hiyo unakuwa unazunguka unasafisha namna hii. Hii itasaidia mtoto wako kuwa na ulimi safi, lakini vile vile kupunguza rangi nyeupe unavyoweza kuona kwenye picha hapo. Hiyo rangi nyeupe sio nzuri sana, inaonyesha kwamba maziwa yameganda. Sasa inawezekana wewe huhitaji kutumia hivi vitambaa, labda unataka kuzingatia sasa sana usafi, lakini vile vile una kipato kizuri, lakini vile vile labda huna uwezo wa kupata pamba safi kama hizi ambazo ziko sterile, lakini vile vile huwezi kuvipata hivyo vitambaa ambavyo ni visafi sana. Ziko baadhi ya vitu ambavyo tunasema kwamba ni tongue cleaner au oral cleaner ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kusafishia kinywa cha mtoto mchanga. Ukiwa unazihitaji unaweza ukabonyeza linki hapo ukazipata Amazon, ukaagiza labda UK, au kama unapata changamoto unaweza ukanitafuta mimi WhatsApp nikakusaidia kuweza kukuagizia na ukaweza kuzipata. Kama mnavyoziona kwenye picha ni nzuri sana, zitakusaidia na unaweza ukawa unazitumia. Ni bei rahisi ambazo kila mtu anaweza kuzinunua. Sio lazima uweze kutumia vitambaa, lakini kama umeshindwa kuweza kuzinunua hizo unaweza kutumia tu vitambaa au kama nilivyosema gozi, na ukaloanisha kwenye maji ya uvuguvugu ukamsafisha mwanao vizuri. Kikubwa tu uzingatie usafi, kwa sababu unaweza ukamuingiza tena bakteria wabaya na mtoto akaanza kuhara au akapata maambukizi mengine ambayo yakawa kwenye mfumo wa chakula na ikawa changamoto. Sasa basi, kuna baadhi ya watoto wanaweza kuwa na maambukizi ya fungus ambayo wakati mwingine anaweza kafanana kabisa kama maziwa yamegandaganda juu ya ulimi. Na wakati mwingine mtoto ambaye ana maambukizi ya fungus anaweza vile vile akawa na vidonda kwenye ulimi. Sawa. Kwa hiyo ni vyema kuhakikisha kwamba unamkagua kinywa cha mwanao. Kwa hiyo unaweza kuona mtoto ameacha kunyonya maziwa yako, lakini vile vile hataki kunyonya, analia sana, ukimwekea maziwa hali. Kama mtoto ni mkubwa, labda umempa chakula unakuta alikuwa anakula vizuri, lakini unakuta ghafla kama anakataa chakula, ukimpa vyakula ambavyo vina uvuguvugu au moto kidogo, unakuta analia au anaacha kabisa kuweza kula. Ni vyema kuweza kumkagua mdomoni, unaweza kawa na vidonda au ana fangasi ambayo ipo katika mazingira ya ulimi. Sasa unaweza ukatofautisha ukiwa nyumbani fangasi na maziwa ambayo yameganda, kwa sababu wakati mwingine fangasi inaweza kawa imekaa hadi kwenye lips kwa ndani, unakuta kama kuna utando fulani mweupe umejaa mpaka kwenye lips, mpaka kwa pembeni huku kwa ndani ya mashavu, lakini vile vile unakuta kwenye ulimi kumejaa utando fulani mweupe ambao unakuwa kama umerukaruka hivi, sio kwamba unakuwa kama mwendelezo, inategemeana na hatua hiyo fungus imefikaje. Kwa hiyo kwa mzazi ambaye hatilii maanani, wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto kuweza kujua kwamba hii ni fungus au ni utando tu wa kawaida wa maziwa. Endapo ukijua kwamba mwanao labda unaona unamsafisha ulimi hautakati, kama unavyoweza kuona kwenye picha hapo, huo ni ulimi ambao umetakata wa mwanao. Na kama huwa unamsafisha mwanao angalau mara moja tu kwa siku, inawezekana sasa unajiuliza maswali, ni muda gani ambao unaweza kumsafisha? Unaweza ukachagua aidha asubuhi au jioni, lakini hakikisha kwamba muda wa kumsafisha mtoto ni pale ambapo mtoto asiwe ametoka kunyonya na asiwe na njaa. Mtoto akiwa na njaa, unapoingiza kidole atakuwa anang'ata, lakini vile vile atakuwa hayuko comfortable na utaweza kupata nafasi ya kuweza kumsafisha. Kwa hiyo itakuwa au akiwa ameshiba, lakini siwe ametoka kunyonya muda huo, kwa sababu anaweza kabeua. Unaweza ukasogeza sana kidole mbele, mwisho wa siku akatapika. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo unaweza kusubiri lisali moja toka uweze kunyonyesha au masaa mawili, ndipo ambapo ukamsafisha. Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo labda asubuhi au kafanya hivyo jioni wakati mnaelekea kwenda kulala. Na ukifanya hivyo mara moja tu kwa siku, kama mnafanya kila siku, ni vema, inakuwa vizuri sana, japokuwa si lazima kuweza kumsafisha. Kama nilivyosema, kuna faida za kuweza kumsafisha kinywa mwanao. Sasa ukigundua mwanao kama ana fangasi, ni vyema kuhakikisha kwamba unampeleka hospitali akafanyie matibabu, kwa sababu hiyo hata ukikwangua au ukasafisha kwa kama nilivyosema kwa namna hiyo, haiwezi kutoka. Lazima mwanao mchanga aweze kupata tiba, apate dawa, ndipo atapona, atakuwa yuko vizuri. Sasa inawezekana unajiuliza maswali, je, mtoto mchanga anatakiwa kuogeshwa siku ya ngapi au ni muda gani akikamilisha ndo aweze kuogeshwa? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na wakati gani ambao mtoto anatakiwa kuweza kuogeshwa. Ukiwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote.